Wanaume wa Nairobi wanapenda kuona wanawake wale wamevaa tunguo tufupi, tuskati tudogo. So ukivaa hizo nguo, you will enter into temptation here in the city. Macho yote itakufuata ni majaribu. Biblia inasema hivi, mtu yoyote anayetazama mwanamke anamtamani, ameshafanya nini? Ameshazini naye. Kwa hivyo kuna nguo unaweza kuvaa watu wazini na wewe 1,000. Unataka kuniambia wewe ndiye bahati mtende watu 1,000 wazini na wewe, na wewe ulale tu vizuri? Sasa utaanza kutembelewa usiku na maspirit husband. Maana watu wengine wamekuona, they are not good people. And they saw you with their eyes, they marked you with their eyes, wakakuangalia sana, they tried to penetrate your spirit. Sasa hapa ndio wanaanza kukusumbua in life. So we must dress decently. Sio uvae kama wamama ati maxi, lakini uvae decently. Hapa ni vizuri kuvaa maxi. Mpaka makaka hapa wanakuambia mama, unaenda wapi? Please, it's not good. Vijana, kuna vile unaweza kutembea hapa town na vile unaweza kufanya hapa town. It becomes temptation. Polisi wanaanza kukufuata, hiyo kijana fuata. Angalia anaenda wapi? Maana vile unatembea wewe, macho umekataa discipline ya macho. Unasugusha macho kama birigoli hivi. Kila mahali. Watu wanajua ni kuiba unataka kufanya nini? So mind your own business. Angalia kule unaenda. Wacha kushughulika na watu. Sio kila kitu unaangalia. Unaangalia nyuma, unaangalia wapi, watu wanasema kimwizi. Ndio hiki. Bwana Yesu asifiwe. Na pengine hizi t-shirt mnafaa, angalia imeandikwa nini. Kuna t-shirt zingine zimeandikwa mambo mabaya sana. Nilivaa t-shirt moja 1981 na si kusoma vile imeandikwa. Vile wameandika hiyo t-shirt yangu, ukiwa pale unasoma. Mimi nikiangalia hivi naona ikiwa hakuna kitu. Ilikuwa imeandikwa love begins here na ina point chini. Can you imagine? Ni mimi nilivaa hiyo t-shirt. A warm t-shirt ilikuwa mzuri. Na hakuna mtu ananiambia vile imeandikwa, lakini naona wasichana wakisema angalia, baba, nauliza mbona wasichana wana ni kijana mmoja aliniambia, wewe hii ni t-shirt gani umevaa? Karibu airarue. Nikamwambia kwa nini unanirarulia nguo na sina ingie? Akaniambia hii imeandikwa nini? Mimi sioni. Hata yeye wakati alikaribia alisema si nimeona imeandikwa. Kurudi nyuma ndio nilienda nyumbani nilisoma. So kuna wadada wanavaa t-shirt imeandikwa fire hapa kwa kifua. Wengine imeandikwa bia ni bora. Sasa hizi vitu si mzuri. Wengine imeandikwa, imechorwa skull na iko hapa. Sasa unajua hiyo ni mark ya watu wa pande ile ingine, wakikuona wanasema mwenzetu, na wewe haujui hata wanasema mwenzetu ya wapi. Temptations. Kwa hivyo Biblia inasema anayedhania amesimama afanye nini? Asianguke. Amen. Kuna nguo nilivaa jeans ya, nilinunua jeans hapa panaitwaje pale ng'ambo. Kariakoo walikuwa wanauza jeans ziko na mifuko hapa na ingine hapa, ingine hapa na nyororo. Iko na mifuko mingi na iko na madoido, nikavaa. Na nilisiwa 450 shillings. Ni nyingi siku hizo, nyingi. Nikanunua. Hata bao sorry. Sorry, wananiuliza unafanya kazi gani unanunua nguo ya pesa nyingi hivyo? Nikamwambia nafanya kazi hapa insurance. So I bought. Nimefaa, nimeenda hapa Nyamakima na ngojea Nissan ya kwenda kwetu Nyahururu. Hao vijana wa bangi wote wanakuja wananisalimia hivi. Alafu wananiambia niko na kitu ama wanipe. Nikauliza mtu mmoja, what is going on? Akaniambia hii trouser ulivaa inaonyeshana una deal na drugs. Hata sijui ilienda wapi. Ile salamu wananisalimia ni salamu sijui. Tu, nikienda kuwa, maana naona mtu anataka kunisalimia, nikienda kumshika anakuja gumi, tunagusana hii kidole hivi. What is it is this? Kumbe ni bangi tunaobana hapa. Hata mtu mwingine aliniambia, Ingia kwa hii gari hata kama unangojea ile ingine uingie ifike, ingia hapa, maana utashikwa hapa na polisi. Maana vile umekaa, isipokuwa vile nakujua, si wewe ni fulani wa fulani, ingia kwa ile gari. Ningeshukuliwa na polisi kwa sababu ya nguo ile nimevaa ya pesa nyingi na inakaa mimi ni taikuni moja ya kuuza bangi hapa mjini. Angalia jirani kama zile nguo amevaa hako kameshikwa na kitu, ni roho imekashika. Angalia jirani vile amevaa kama anaweza kujaribiwa. Tamulole wega. Now tell them honestly. Angalia kaskati imefika wapi? Angalia amevaa t-shirt kama yule ameandikwa t-shirt sana. Ameandika nini? We, na kuna wengine nimeona mnavaa t-shirt imeandikwa Chinese. Alafu ukiangalia na kamera hivi, uangalie meaning ya hizo vitu, unaona imeandikwa mortuary attendant na Chinese. You know, some things it's good to think. Eh? Na unaona mtu ametembea town hivi mortuary. Please, whatever is written on your t-shirt means you support it. Ni kweli ama si kweli? Yeah, whatever is written there is you support it.